Man. Weka mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye wanamtumainia Bwana, mark them, waweke alama, alafu uondoke, maana siku ingine hata miaka ingine, those who trust upon God watapatikana, utawaona, hawataondoshwa. Mark them, kwa sababu hata kana kwamba utaenda miaka 10 utawakuta pale, na utakuta wakiendelea, utakuta wakifaulu, utakuta wamefanikiwa. So ninapoongea juu ya trusting God, Biblia inatuonyesha ya kwamba wao wamefananishwa na kama mlima. Nataka kanisa we trust God ili Mungu atujenge kama mlima. Praise the Lord. Mlima hauwezi ondoshwa na mvua. Mlima hauwezi ondoshwa na upepo. Miti inaweza angushwa na upepo, inaweza angushwa na mvua, lakini mlima haiwezi ondoshwa, haiwezi tigizika. Mungu wetu anataka tumuamini, tumtumaini ili aweze kutujenga, ili aweze kukujenga hata wakati kama huu ambapo watu wengine wanapokumbuka shule itafunguliwa Tuesday, wanasikia maji kwa tumbo, wanashindwa itakuwaje. Praise the Lord. But those who trust upon God, wao hawatatumainia, hawatategemea kile walicho nacho. Nilikuwa nikiangalia neno kwenye kitabu cha Zaburi 20 mstari pale inasema ya kwamba mstari wa 7, hawa wanataja magari na hawa farasi. Praise the Lord. So mtumishi wa Mungu David anajaribu kuonyesha na kutuelezea kuna watu ambao hutumainia vitu. Bwana wetu apewe sifa. Maana hata siku ya leo kuna watu ambao wanatumainia vitu. Ninakumbuka tukiwa watoto wadogo, sijui nani alitufunza, kulikuwa na mawe nyingine nyeusi, na ukiiona imeanguka, nikiipata nilikuwa naiweka mfuko, nasema leo niko na bahati. Lakini one way or the other unakuta Mungu wakati mwingine kwa upumbavu wangu ananipeka kitu, naenda nakuta shilingi imeanguka au peni moja naokota. Wakati mwingine nikakuta miti ingine ilikuwa inaitwa munyaka huko kwetu, unakata kajani unakaweka mfuko, na ulikuwa unakuta hata wazee wamebeba hiyo kamti, wamama wameibeba, wanasema ya kwamba nataka bahati. Praise the Lord. Lakini Biblia inasema hawa wanataja hii. Praise the Lord. Even in this particular place kuna mtu ambaye anataja hii, mwingine anataja hii. Bwana wetu apewe. Sio vibaya kutaja hayo, sio vibaya kutaja kazi yako, sio vibaya kutaja kile ambacho maybe Mungu amekupea, lakini vizuri hata kana kwamba Mungu amekufungulia mlango, uko na biashara, usione hiyo biashara, uone Mungu. Praise the Lord. Usione hiyo milango inaweza fungwa within a day. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo hali inaweza kunaweza kuja upepo iondolewe. So ndiposa Biblia, mtumishi wa Mungu David anasema hawa wanataja hii, wengine wanataja, anasema hawa wanataja magari na hawa farasi. Praise the Lord. So ukisikia akisema hawa ni watu ambao walikuwa pamoja nao, Mwathani arogocwo, walikuwa karibu na wao. Ni kama vile niko na my brother na my brother wako hapa, niseme ya kwamba na sio hamsemi vile. Konezi anasema farasi huyu, hawa ni Konezi na mke wake, hawa wanasema farasi, hawa naye ni mtetezi na mke wake wanataja magari. Praise the Lord. So alikuwa naona watu ambao walikuwa na wataja, they were so close to him. Bwana wetu apewe sifa. Na walikuwa wanalirai, wanatumainia, wanasema kushinda kwetu, tuko na kushinda, ushindi wetu uko hapa. Maana wanataja farasi nao wanataja magari. Bwana wetu apewe sifa. The Day of today kuna mtu ambaye hana uoga, hana hofu kwa sababu ya kile anachotaja. Lakini kama hautaji Yesu katika hoja zako, una uwezo wa kuaibika. Praise the Lord. Una uwezo wa kuaibika, una uwezo wa kushindwa, una uwezo, unaweza kuta hali na mambo yamegeuka, yamebadilika. So wale ambao wako na confidence ya ushindi ni wale ambao hawataji hii na hawataji hii. Praise the Lord. Wale ambao hawataji hayo. Alipoza anasema ijapokuwa wanataja hayo, bali sisi, praise the Lord. Kitu ambacho ni cha muhimu ni kitu gani ambacho wewe unachotaja wakati wako? What are you, wewe ni kitu gani umefanya tumaini? Kwa sababu yeye anasema hata kana kwamba wao wanataja farasi, wao wanataja hii, lakini anasema lakini bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Sisi, bali sisi, hata kana kwamba hao wanataja farasi. Na wanapotaja farasi, farasi ni kitu ambacho kinaonekana. Hata magari yanaonekana. Lakini wakati mwingine unaweza ambia mtu, mimi namtumainia Bwana ashindwe, wewe uko sawa. Praise the Lord. There was a time kwenye kitabu cha First King na Second Chronicles inaongea juu ya mfalme ambaye anaitwa Hezekia. Biblia inasema Hezekia siku moja wana wa mfalme wa Syria akaja kupigana na yeye, na akatuma jemedari wake mfalme ambaye alikuwa anaitwa Senebalati, akatuma kiongozi wake wa vita na akaja kuangalia kupigana na Israeli. Biblia inasema ya kwamba alipopata wana wa Israeli wa taifa la Juda na Hezekia akiwa pale, Biblia inasema ya kwamba akawaangalia, akawaambia kwamba msikubali kudanganywa na Hezekia, mumtumainie Mungu. Praise the Lord. Na akawaambia kwamba mimi kama mfalme nimewahi angamiza kila falme, hakuna ufalme ulisimama mbele yangu ukanishida, nimeshida kila falme. Na mimi nilishida hata falme ambazo ziko na miungu, ziko na touchable God, mpaka nikashika ile miungu yao nikaitupa kwa moto. Sasa nyinyi msidanganywe, akimwambia kwamba mtumainie Mungu, Mungu wenu ambao haonekani. Kama nimeangamiza wale walio na miungu inaonekana, nyinyi mtakuwa nini kwangu? Praise the Lord. Those who trust God, Mungu wetu is not visible. Tunastahili tuelewe ya kwamba Mungu ambaye tunamtumainia ni roho. He is a spirit. Praise the Lord. Na wakati anapofanya kazi, hata kana kwamba anaweza kawia, lakini atafanya kazi iliyo kamili. Maana kazi yake haanziagi nje, anaanziaga ulimwengu wa rohoni, inatokelezea nje. Praise the Lord. Ushindi wake haudhihirikagi nje kwanza, lakini anashindana katika ulimwengu wa rohoni. Then finally tunaona matunda. So hawa wanasema sisi tunamtumainia huyu, na hawa wanamtumainia huyu, lakini anasema lakini sisi tunamtumainia Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kitu moja ambacho niliangalia cha Mungu ambacho Daudi anasema bali sisi tuna tumaini letu tunalitaja jina la Bwana. Praise the Lord. Katika hali ya tumaini letu tunalitaja jina la Yesu. Tunalitaja jina hili katika hali ya kutumainia kwako. Bwana wetu apewe sifa. Watu wakitarajia utaje a certain name, another name, wewe unasema katika jina la Yesu. Praise the Lord. Wagonjwa wanasema katika jina la, mimi nimelitumainia jina la Yesu katika uponyaji. Nimelitumainia jina la Yesu katika breakthrough ya financial breakthrough. Praise the Lord. Sina chochote lakini namtumainia Bwana. Na hivi ndivyo Ibrahimu siku moja alipobeba mtoto wake na kuni na akienda kumwangamiza, kumuua. Praise the Lord. Katika moyo wake Alikuwa anasema ya kwamba mimi najua Mungu ambaye naenda kutolea hii sadaka, naweza rudi na mtoto wangu. Praise the Lord. Na alipofika pale, kwa sababu ya kumtumainia Bwana, alisema ya kwamba he is Jehovah Jireh. Yale majina ambayo tunajua Mungu nayo, it is because we trust him. Naye akiona umemtrust, anatokea vile alivyo. Mwathani arogocwo. So Biblia inatuambia kwamba hao wanatarajia hii. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia na nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha John 19 mstari wake wa 9 kidogo pale. Yohana 19 mstari wake wa 9 inasema hivi. Okay, wacha nisome mstari wa 8 inasema, basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa, akaingia tena ndani ya ile praitorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumjibu lolote. Mstari wa 10, basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua nami nina mamlaka ya kukusulubisha. Praise the Lord. Huyu ni Pilato. Na Yesu alipopelekwa mbele ya Pilato, Biblia inasema akaulizwa maswali. Alikuwa ameulizwa maswali mengi, unajua ile habari. Lakini akafika mahali akanyamaza. Kaulizwa yule Pilato akatoka nje, akaambia wale watu, sikuona dhambi juu ya huyu mtu, hana kosa. Alafu akarudi ndani akamuuliza Yesu swali. Bwana wetu apewe sifa. Anasema Pilato basi aliposikia neno hilo kazidi kuogopa. Basi akaingia tena ndani akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Praise the Lord. Maana walisikia Yesu akisema, okay, wale watu walikuwa wanasema huyu anasema ni mwana wa Mungu. Praise the Lord. So Pilato alikuwa anataka kujua hakika huyu Yesu ametoka wapi. Sina haja na hiyo sana. Praise the Lord. Lakini Biblia inasema Yesu hakujibu. Na wakati Yesu aliponyamaza, Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufunga nami nina mamlaka ya kukusulubisha. Praise the Lord. So Pilato alikuwa kupitia amri aliyokuwa amepewa na ufalme wa Romans, alikuwa anajua kwamba niko na mamlaka ya kufunga huyu au kumfungua. Lakini Yesu alijua ya kwamba mimi nimemtumainia Bwana na kila neno, hata kana kwamba huyu amepewa mamlaka juu yangu. Praise the Lord. Ni Mungu hata kana kwamba ako na mamlaka, ni Mungu amemtia mamlaka. Bwana wetu apewe sifa. So ukiangalia katika ule mstari Yesu anasema nini? Nasema ya kwamba Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama haugepewa kutoka juu. Praise the Lord. So hata kana kwamba unaniuliza hiyo maswali yote na lolote unaloweza kulifanya, mi yule ambaye ninayemtumainia ndiye anayeweza kukupea ruhusa. Bwana wetu apewe sifa. Wewe hauna mamlaka yoyote. You can do me nothing. Hauwezi nifanya yoyote unless you are being given authority kutoka juu mbinguni. Bwana wetu apewe sifa. So wakati we are trusting God, tukijua kwamba he has authority, hata wale ambao wanakufinyilia, yawezekana Mungu amewapea authority wakufinyirie kwa siku chache. Mwathani arogo makuhinyĩrĩrie thikũ nini, wamepewa mamlaka wakufinya finye.
Bwana wetu apewe sifa. Anawaambia kwamba hauna mamlaka usipopewa. So tunastahili hata kana kwamba tumefinyiliwa, hata kana kwamba tumewekwa chini, usikubali kutiishwa chini ya kile kinachokufinyilia. Usikubali kutiishwa chini ya nguvu ambazo unasikia ziko juu yako, lakini unastahili kuendelea kutiishwa chini ya huyu Mungu, ukitambua ya kwamba mimi yeye ako na mamlaka, ako na uwezo juu ya kila kitu, ako na mamlaka juu ya maisha yangu. Adui hawezi nifanya chochote. Praise the Lord. Kitu kingine ambacho nilikuwa nikiangalia, kwa sababu wale ambao wanamtumainia Bwana lazima waamini ya kwamba Bwana ako na mamlaka juu yao. Ndio nimekuonyesha, he has authority upon our life. Hata mtu ajaribu kunifanya nini hawezi. Bwana ako na mamlaka juu ya maisha yangu. Bwana wetu apewe sifa. Na ninakumbuka ukiangalia katika maandiko wakati wa Shadraka na Meshaki na Abednego, mfalme alikasirika wakati alipoambia Shadraka na Meshaki na Abednego, yule Nebukadneza kamwambia hamwezi inamia hii miungu ambayo nimeweka. Wakamwambia sisi hatuwezi. Akakasirika, akawauliza ni nani huyo anayeweza kumtoa katika mikononi mwangu? Praise the Lord. Wakasema yule ambaye tunaamini anaweza, na kama hata tutoa mikononi mwako kwa hii moto hatutainama. Tunajua ya kwamba hata that authority you have ya kutengeneza hiyo meisho hiyo imetoka kwa Mungu, hatutainamia. Praise the Lord. Akakasirika, akasema moto uongezwe mara 10. Bwana wetu apewe sifa. Alikuwa anafikiria kwamba, unajua adui hajui, anafikiriaga okay, shetani wakati mwingine anataka ana magnify vitu, anavifanya vikubwa sana. Juzi tumekuwa Nakuru na mke wangu, it was on Wednesday, na tukakuta mama moja akaanza kutushuhudia. Akatwambia kwamba kuna siku alitembea kwa hospitali, na alipoenda hospitali alikuwa mjamzito wa miezi 5, na daktari akamwambia nataka uchague mambo mawili kulingana na vile mtoto wako amekaa, mmoja wenu we must save him, wewe au mtoto. Praise the Lord. Kwa hivyo useme, utuambie unataka nini. Kaambiwa mtoto sijui mguu umejikuja umeangalia juu sijui nini, na akaambiwa kama hatutaangamiza huyu mtoto hauta survive. Na akaandikiwa makaratasi, akaambiwa aingie kwa theater immediately. Akiwa pale mbele ya daktari akaangalia makaratasi, akamwangalia Mungu. Okay, sio kusema tusisikie daktari, lakini wakati mwingine ni vizuri kusikia Mungu anasema na nini ndani yako. What is God saying deeper in your spirit? Kwa sababu hata watu wakisema kila kitu, kuna sauti ya Mungu hunena, the still voice ambao hunena ndani ya maisha ya mtu. Praise the Lord. Akasikia hiyo sauti ikimwambia, hii daktari anakuambia usikubaliane nayo. Akachukua ile makaratasi mbele ya daktari akairarua. Akairarua yote. Daktari akasema huyu ni wazimu. Alafu akatoka pole pole akaanza kutembea na miguu. Daktari akasema huyu ni wazimu na inaonekana amerukwa na kichwa. Praise the Lord. Mume wake akiwa pale kaambiwa mke wako ni wazimu na ndio huyu ameenda. Mwathani arogocwo. To all those who trust upon God, haijalishi umeandikiwa nini, lakini wale ambao they trust upon God, hata wakiambiwa nini, there is still voice. Kuna sauti nyororo ambao hunenea mioyo yao. Praise the Lord. Inakwambia usiogope, inakwambia hauwezi angamia, niko pamoja nawe. Na ndiposa nimekuambia wakati mwingine shetani ana magnify mambo, anaongeza moto uwe mkubwa ili uogope.
Praise the Lord. Maana shetani anafanya kazi na uoga. He use fear. Bwana wetu apewe sifa. Anatuuziaga uoga. Ukiambiwa jambo unaogopa. Na ndiposa Ayubu akasema ya kwamba kuna kitu moja ambacho nimejua, kile nilichoogopa ndicho kimenipata. Shetani huvugua, anafanya tuogope ili atukamate. Lakini kila wakati ukiwa na confidence with God, ukijua ya kwamba niko na ukuta, ukuta ambao Mungu wetu amenijengea, shetani hawezi ubomoa, unakuwa brave. Praise the Lord. Nilikuwa naambiwa na mtu fulani, akaniambia kule kwa Masai wanakuaga na ng'ombe milani, lakini kuta zao wanatafutaga miba mikubwa wanaweka kwa zizi la ng'ombe. Alikuwa ananiambia kwamba shiba akitaka kula ng'ombe anakuja hapo nyuma, anaguruma, anajua hawezi ingia, lakini ile sauti ya kuogopesha, ni kuogopesha. Praise the Lord. Hiyo sauti, ng'ombe ambaye atakuwa na uoga ataruka that fence apate shiba upande ule mwingine. Praise the Lord. We have a fence of the blood of Jesus. Tuko na ukuta wa damu ya Kristo Yesu. Ukikosa kuogopa, you are on safe side. Trust Mungu ya kuwa you are safe. Trust Mungu ya kuwa hautapatwa na mabaya. Trust Mungu ya kuwa hata kana kwamba kuna corona, trust Mungu ya kwamba kuna ukuta ambao hawezi penyeza. Praise the Lord. Na kama atapenyeza, Mungu wetu ni mwaminifu, atakupea njia ya kutokea. Praise the Lord. Kama ataingia, atakuwa amepewa mamlaka na Mungu, na Mungu atakupea ushindi. Hautashindwa, hautaangamizwa. Bwana atapeana ushindi. So Mungu hakuongea wakati ule wote wa Shadraka na Meshaki na Abednego, alinyamaza. Lakini walipowekwa kwa moto, mfalme anasema kwamba aliangalia akaona aliweka watu watatu, anasema nimeona watu wanne. Those who trust God, mambo lazima yabadilike juu yao. Lazima watu waone ushindi katika maisha yao. Lazima watu wajue Mungu ambaye unaamini ni nani. Na mfalme akaitana akasema, from today sitaki mtu yoyote ainame juu ya hii mfano. Nimetambua kuna Mungu wa kweli, kwa sababu huyu Mungu ambaye nimetengeneza hakuweza kuokoa wale waliokuwa wanaenda kuarusha. Mwathani arauga, angĩkorwo Ngai ĩyo thondekithĩtie ndĩnamahonokia acio megũthiaga kũmaikia, ĩyo ti Ngai. Tũkũhoya Ngai wa Shadrach, tutamwabudu Mungu wa Shadrach. Those who trust God lazima wataona ushindi wa Bwana. Praise the Lord. Kitu kingine ambacho ningetaka kusema, those who trust God, kama wewe unamtumainia Bwana, jifunze kumgojea. Jifunze kumgojea. Jifunze wait upon him. Jifunze. Kiangalia kwenye kitabu cha Psalms 40 kidogo pale, Zaburi ya 40 inasema nini? Ni neno ambalo tunalolijua. Mtumishi wa Mungu anasema hivi, Psalms 40. Anasema, nilimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanibadilisha kutoka shimo la uharibifu, toka udogoni wa uterezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaiziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Praise the Lord. So kama if you trust God, jifunze kumgojea. Bwana wetu apewe sifa. Jifunze, wirute kumwetagĩrĩra. Bwana wetu apewe sifa. Usikate tamaa, usikufe moyo, jifunze kumgojea. Wakati mwingine unakaa kimya, hata kana kwamba unaona kuna haribika, lakini kwa sababu you are trusting him, unakaa pale ukimgojea, na Mungu hatakubali uaibike.
Kwa nini tunaaibika? Kwa sababu tunashindwa kumgojea Mungu. Unakimbia, unataka kujisaidia. Wengine tunasemaga ya kwamba Mungu, unajua Mungu anasaidiaga wale ambao wamejisaidia. Praise the Lord. Ati Ngai ateithagia arĩa meteithĩtie. Nĩ maheni, hiyo ni uongo. We jifunze kumgojea Bwana. Daudi anasema ya kwamba nilikuwa katika shimo la utelezi, nilipokuwa najaribu kuinuka na teleza, nikashoka, nikagoja, ngĩtiga rĩu, nikaasha. Unajua anaposema nilikuwa katika shimo la utelezi, alijaribu kutoka muda mrefu, akajaribu, anateleza, anajipata chini, anajaribu, anarudi chini. Kasema sasa sitafanya tena, sitajisaidia tena, let me rest, wacha nipumzike sasa. Mungu alipomwangalia akaona amepumzika, amemgoja, ameweka tumaini lake kwake. Biblia inasema ya kwamba akaja akanitoa, akanikanyagisha mahali palipo na mwamba, alafu akatia wimbo mpya ndani yangu, niwe ninasifu jina lake. Praise the Lord. Sijui uko katika hali gani, lakini jifunze kumgojea Bwana ambaye unamtumainia, na atakutoa katika hiyo shimo, atakuondoa pale. Wengine wanaweza ona kana kwamba Mungu amekawia sana. Wakati mwingine huwa naangalia shida yenye tuko nayo kubwa ya ndugu zetu wa Ishmaeli ni kwa sababu baba wetu Abraham na mke wake waliona wamekaa sana. Praise the Lord. Wakaulizana, sasa tufanye nini na tumekaa? Mke wake akamwambia, si hapa kuko na Muegyptians ambaye anaitwa Hagari, si uingie kwake, yawezekana Mungu aliongea na juu yake. Siku ya leo tunasumbuka kwa sababu ya mtu alishindwa na kungoja Bwana, alikimbia. Praise the Lord. Jambo lingine, those who trust God, they knew how to seek him. Wanajua njia na jinsi ya kumtafuta. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia kwenye kitabu cha Zaburi tu ile ile mlango wa 20 inasema, 121 inasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asinziaye akulindaye. Naam, hata zinzia hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako mkononi mwako wa kuume. Jua litakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Praise the Lord. Huyo ni mtumishi wa Mungu David. Those who trust God, they seek him. Anasema nitamuinulia macho, nitainua macho yangu nitazame mlimani. Ni wakati alikuwa amezungukwa na mambo, kijana yake anakibishana naye amuue. Anasema ya kwamba nitainua macho yangu niangalie mlimani. Nauliza, msaada wangu naweza toka wapi? Anasema msaada wangu huu katika Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo yoyote ambaye anamtumainia Bwana, anamtafuta Mungu kwa sababu anajua msaada wangu wote uko katika Bwana. Mungu wetu ako na msaada wangu. Praise the Lord. Ako na msaada wa maisha yangu, atanitetea. Nilikuwa nikiangalia wale ambao wanamtumainia Bwana, they stay in God, wanaishi katika Bwana. Ukisoma 123 nasema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Praise the Lord.
Nimekuinulia macho wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu yamwelekea Bwana Mungu wetu, hata atakapo turehemu. Turehemu wewe Bwana, turehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau, nafsi zetu zimeshiba mzaha wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi. Praise the Lord. So kwa sababu ya mtumishi wa Mungu kumtumainia Bwana, alikaa ndani yake. Praise the Lord. Na anasema ya kwamba kama vile mjakazi anavyomtumainia yule mwajiriwa wake, hivyo ndivyo mimi Baba nimekutumainia. Praise the Lord. Let us trust God. Tukimtumainia Bwana, stay in him. Bwana wetu apewe sifa. Kaa ndani yake, usiondochwe na chochote. Amini ya kwamba Mungu wetu atakuja. Praise the Lord. Na ujue ya kwamba Mungu wetu hachelewi. There is appointed time. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha, I think in the book of Romans inasema wakati ulipotimia, when the appointed time ilipotimia. Bwana wetu apewe sifa. There is appointed time. Katika shida zako kuna appointed time. Bwana wetu apewe sifa. Kuna wakati mimi nilishindwa, mtoto wangu alipokuwa anaingia shule, shule ilikuwa tunalipa 400 per term. Praise the Lord. Lakini nilikuwa na kilio. Sasa mtoto wangu Faith amefika miaka ya kwenda shule, nitalipa shule na nini? 400 siwezi pata, maana hata 400 ya kulipa nyumba ilinishida, na 300 ya mwezi ya kulipa maziwa kwa mwezi ilinishida. Praise the Lord. Ningetaka nikuambia there is appointed time. Trust and wait God. Stay in him. Hata kana kwamba leo haiwezekani, gojea Mungu. Mtrust, atakuja kesho. Yawezekana ako katika njia na atakutembelea. Praise the Lord. Yule mtu ambaye alikuwa na shida kulipa shilingi 400 ya nursery school, nalipa fees ya high school saa hii. Praise the Lord. Siitishi mshago. Na hiyo 400 nilikuwa naona afadhali niandikie watu tu message. My brother, nipe 50, nipe 10, nipe 20, nilipe 400. There is God in heaven. Stay in him. Mgoje. Na ukimgoja usiongee negative. Unajua watu wengine tunamgoja Bwana, lakini unaongeaga negative. Praise the Lord. Unajitukana, unatukana kazi yako, unajirani we mwenyewe. Stay in him. Bless yourself. Jibariki. Praise the Lord. Kuwa unaiba, kuwa na wimbo mpya unaoimba, hata kana kwamba wakati wa wimbo haujafika. Sing a new song. Praise the Lord. Usiwe unasema negative, maana mambo mengine ambayo yamekuwa milima, unajua kile kinachozuia Mungu akuje, yawezekana appointed time imewadia katika maisha yako, lakini maneno uliyoyanena yamejenga ukuta. Mungu anapojaribu kukuja anakuta ya kwamba naweza, hii ndio wakati wangu wa kuja kukubariki, lakini ondoa hii ukuta kwa sababu ni wewe uliweka. Hawezi kukuondolea ule ukuta ambao uliweka. Praise the Lord. Ukasema it is impossible. Hawezi kukuondolea unless wewe ukiri na utubu. Useme ya kwamba mimi nilisema it is impossible, Baba naomba unisamehe. Wengine tumejiwekea ukuta. The appointed time ya Mungu imewadia, lakini anapojaribu kukuja anakuta kuna ukuta wa maneno yako. Ni vizuri tuondoe ukuta, kwa sababu wengine wetu the appointed time imefika. Praise the Lord. Imefika, imewadia. Wengine tuliwekewa ukuta na watu wakanena juu ya maisha yetu, nawe ukaamini. Bwana wetu apewe sifa. Let us trust upon God, then we stay in him. Tukae ndani yake, Usikubali kutoka kama vile baba yetu Abraham alitoka. Tukitoka tutalia. Baada ya muda, yule mama ambaye alimwambia yule akamwambia chukua huyu muende naye. Baada ya sijui miezi 6, yule mama akaanza kuangalia Sara vibaya. Anapotumwa na kataa. Praise. Mpaka Sara akainuka akamwambia nataka ufukuze huyu mama. Akaanza kumtesa. Praise the Lord. Lakini ni yeye alijiletea. Wakati mtoto wake alipokuwa mtoto mdogo, akakuta kale katoto kakichapa mtoto wake. Praise the Lord. Lakini ni yeye hakustay. Bwana wetu apewe sifa. Let us stay na hatutaibika. Those who trust God, they are blessed. Wale ambao wanamtumainia Bwana wamebarikiwa. Ukisoma in the book of Jeremiah 17:7 inasema blessed are those who trust upon God. They are blessed. Praise the Lord. Nimekuelezea, sijui nimewahi kuelezea maana ya jina blessing iko na majina na mambo mengi, lakini jambo moja, maana ya blessing moja ni kusema wakati unapomwambia Bwana bless me, ni kumaanisha kwa unamwambia Bwana nipe uwezo. Unajua, okay, ukiangalia the book of Genesis, Biblia inasema kwamba Mungu alipoumba ulimwengu, akaumba mtu, akaumba wanyama, Biblia inasema kwamba aliwabariki. That word blessing maana yake aliwapea uwezo wa kufanyika kusudi kile ambacho kilichofanya Mungu awaumbe. Praise the Lord. So those who trust God, they are being blessed. Mungu anawapea uwezo wa wafanyike kile alichokusudia wewe uwe. Praise the Lord. Maana kila mmoja wetu kuna kitabu kiliandikwa juu yako even before uingie katika dunia. Na kimeandikwa vile ambavyo Mungu anataka utekeleze na utende na utimize katika huu mwili. Praise the Lord. Lakini wakati mwingine shetani anaondoa ile kitabu, but when blessing come, inarejesha, inaleta mawazo ya Mungu na kusudi la Mungu katika maisha yako. Wale ambao wanamtumainia Bwana, they are blessed, wamebarikiwa, wananawiri, wanaingia katika their plan, the purpose of God, wanaingia katika kusudi la Mungu akiwa katika mwili huu. Bwana wetu apewe sifa. Naamini siku ya leo we are going to trust God ili Baba wetu atubariki. Abariki hata kazi za mikono yako. Hiyo kazi ambayo unafanyaga inakuaga hohehahe au inakuaga kama hoe, ni kama itazima macho, itakufa jioni. Wait upon him, ataipea nguvu ya kuendelea na kusonga. Praise the Lord. Kwa sababu Biblia inasema, unajua ukitrust Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu anaongeaga juu ya usidharau mwanzo mdogo, kwa sababu uta increase. Praise the Lord. Haijalishi, if you trust God, he will bless you. Hata kana kwamba uko na mwanzo mdogo, mwisho wako utapanuka, mwisho wako utaendelea, mwisho wako utasonga. Let us trust upon God. Haijalishi mwanzo uko aje, haijalishi hali iko aje, lakini mimi naamini ya kwamba kuna kupanuka, kuna kutoka from one glory to another. If I have God blessing, nitatoka kwa glory hii nitaingia kwa ingine. Praise the Lord. Watu wataniona na watasema kumbe huyu ni Mungu. Wenye walikuona ukishindwa. Nakumbuka my first time, I think inasema ukisoma Act 2016, Act 16 mstari wake wa 25 nasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, Hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Praise the Lord. So wale ambao wanamtumainia Bwana wanamsifu kila wakati. Praise the Lord. Sina nafasi, lakini ukisoma hapo juu, Paulo walitokea na wakawa wanatembea, na kukawa na mtu, mama mmoja alikuwa nyuma yao, anasema hawa ni watu wa Mungu. Praise the Lord. Wamekuja, wako na nguvu, wako na Mungu mkuu. Lakini Paulo akatambua huyu mtu, okay, yeye alikuwa muraguri. Wanaitwaje? Muraguri. Praise the Lord. Na akatambua kile ambacho kinachofanya kazi ndani yake, akakikemea, akawa free yule dada. Lakini watu wao kwa sababu walitengeneza fedha nyingi na yule mtu, wakashika Peter, wakashika Paul na Sila, wakapigwa, walipigiwa, hata walipigiwa kwa market. Praise the Lord. Wakajeruhiwa, wakachapiwa market, alafu wakawekwa kwa gereza. Ilipofika usiku wa manane, wao wakaanza kusifu. Praise the Lord. Hawakumama, hawakucomplain, lakini walimsifu hata kana kwamba wako gerezani. Praise the Lord. So wale ambao wanamtumainia Bwana humsifu Mungu hata kana kwamba wamepitia nini, hata kana kwamba ni hali gani walio ndani yao. Na ukijua kumsifu Mungu utagundua ya kwamba ataingilia hiyo hali. Unajua kitu kingine kinachozuia ukute ya kwamba Mungu ni kama haingilii hali yangu, ni kwa sababu haumsifu katika kiangazi chako, haumsifu katika hali yako gumu. Lakini jifunze kumsifu na utaona akiingilia hiyo hali gumu. Bwana wetu apewe sifa. Waliposifu, Biblia inasema ya kwamba minyororo ikalegezwa. I know today, even though you are trusting God, kuna minyororo umefungwa. Even though you are trusting God, umefungwa kwa gereza. Milango imefungwa. Hakuna breakthrough ya kutokelezea. Hakuna tumaini la kutoka. Lakini kwa sababu you are trusting him, msifu. Mwambie Bwana wastahili. Wewe ni Mungu mwema. You are worthy, King of Glory. Ninashukuru kwa hii ninayoyapitia. Nashukuru kwa hii ni hii kikombe ambacho ninakunyiwa. Baada ya kumsifu, minyororo italegezwa, milango itafunguliwa. Wale ambao wamekufunga wataona ukitoka ukiwa umefunguliwa. Nataka nitangaze siku ya leo, let us trust God. Hata haijalishi uko katika hali gani, lakini msifu. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana, Baba, wajua kwa nini niko hivi. Wajua kwa nini shule zinafunguliwa na kwa my account sina chochote. Wajua kwa nini mfalme nyumba yangu inataka kufungwa na sina chochote. Mshukuru Mungu, msifu. Hallelujah. Praise the Lord. Maana hata kana kwamba hata kuondoa vitalegezwa. The chain ambayo imekufunga italegezwa, milango itafunguka na njia zako zitafunguliwa katika jina la Yesu. I want to tell you today ya kwamba wale watakaomtumainia Bwana siku ya leo, na hata kana kwamba moyo wako ulikuwa umefika mwisho na unasema ya kwamba mimi sitamtumainia Mungu tena. Kitu moja kilichofanya mimi nimtumainie Mungu ni vile nilifanywa na watu. Praise the Lord. Vile watu walinifanya. Sijui baba, ndugu zangu, mimi hata ukiniambia utanipea nini, siwezi kukutumainia. Siwezi, kwa sababu nimewahi aibishwa na watu.
Inawekwa kidoda. Nakaa miaka 4 nikilia mpaka Mungu ananitembelea. Ananiambia forgot the former thing ili nikutendee jambo jipya. Praise the Lord. Yawezekana umefujwa moyo na watu. Sio shida ya Mungu, ni kwa sababu uliwatumainia sana. Uliwategemea. Uliwafanya tumaini lako na tegemeo lako. Hiyo ndio imefanya wakufanya hivyo. Lakini siku ya leo wacha tumgeukie Bwana, tumwambie Baba, nataka nikutumainie. Hata sijui jinsi ninavyoweza kukutumainia. Unajua hata kumtumainia Mungu hatujui. Wakati mwingine unaposema na unamtumainia Mungu, unajikuta ya kwamba hata ile wakati ndio uko mbali sana kumtumainia. Lakini siku ya leo tutamwambia Bwana, nifunze kukutumainia. Teach me to trust you. Na sana sana ujifunze, maana ukimwambia Mungu nifunze kukutrust, praise the Lord, atakufunza. Utafujwa mio na watu mpaka useme kama mimi sita trust yoyote. Bwana ni arogocwo. Na singetaka ujifunze na wewe, lakini jifunze na neno. Umwambie Bwana, mimi sitatumaini yoyote tena, hata kana kwamba hao wanasema hii, lakini mimi Baba nitasema wewe, nitalitaja jina lako. Siku ya leo tumeunganika siku hii katika hii nyumba ili tutaje jina la Bwana lililo na uwezo wa kutusaidia, lililo na uwezo wa kututetea, kutupigania na kutufungulia katika vifungo vyote ambavyo vimekuwa juu yetu. Na ninaamini katika jina la Yesu tutashinda, hatutainamishwa. Tumeonewa miaka mingi. I know today tukimtrust itakuwa a new chapter in your life. Mungu wetu atafungua kurasa jipya juu ya maisha yako. Sijali ni giant gani imesimama. Yawezekana giant ambaye amesimama, he is like a Goliath, na wewe ni kama David. Lakini usijali, uko na Mungu mkubwa ambaye ako na uwezo wa kuangusha the giant ahead of you. Let us trust upon him. Inua tu sauti yako kidogo mbele za Bwana. Mwambie Bwana, siku ya leo ninataka nikutrust in every area of my life because I know you are faithful. I know hauwezi kuniaibisha, hauwezi kukosa kuwa mwaminifu. Wewe hauwezi jikana because faithfulness is your name. Hauwezi jikana, hauwezi kuwa mwingine. You are who you are. Hauwezi badilika, haubadilishwi na chochote, haubadilishwi na kitu chochote. You are who you are, King of Glory. Mwambie Bwana maneno mawili matatu. I know he is here. Najua ako hapa akutetee. Najua ako hapa akupiganie. Najua ako hapa apigane vita vyako, because he is faithful God. Shenama ketele mazadaya repeka pakoto pozina la babona. Hata kile ambacho kimefanya uogope. Oh, in the mighty name of living God, let us cast our fears unto God. Tuweke uoga wetu, tuweke hofu zetu, tuweke chochote ambacho kinatusukuma kwa Bwana, because he is able. Yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza.